Zinasema kwamba baadhi ya waliokuwa walimu wake wa muda wenyewe wamewekwa benchi.
Ya, sasa Ahmed Ali huyu hapa. Hebu tuambie Ahmed juu ya benchi la ufundi la klabu ya Simba.
Mchakato wa kocha mkuu muda si mrefu unakamilika. Mpaka sasa niseme tu kwamba timu inafanya kazi chini ya kocha Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola, maana wao ndio waliomaliza ligi na timu na wao ndio ambao wanafahamu kitu gani kinatakiwa kurekebishwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu kabisa na Mwalimu Juma Mgunda kwa ajili ya kuendelea kuiboresha Simba yetu na viongozi wa juu wa Simba Sports Club ndani ya muda mfupi ujao, kabla timu haijaondoka kuelekea Misri kwa ajili ya pre-season, taarifa kamili ya kuelezea kuhusiana na benchi la ufundi itawekwa hadharani. Hapa simzungumzii tu kocha mkuu peke yake, lakini kuna kocha mkuu, kuna kocha wa magolikipa, kuna fitness coach. Yote hayo ni maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa kwa maana ya kuongezwa watu ili mnyama aende pre-season Misri akiwa amekamilika kila idara.
Nini ambacho pengine kinafanya mchakato huu kuwa mrefu zaidi? Maana siku zinakimbia.
Sio mchakato mrefu Yusuf Mkule, sio mchakato mrefu, ni mchakato wa umakini wa hali ya juu, lakini mchakato huu hauna pressure ndani yake kwa sababu tunaye Mwalimu Juma Mgunda pale ambaye ana uwezo mkubwa wa kusimama na Simba sawa sawa. Kwa hiyo ni mchakato ambao ndani yake hauna pressure ama hautupi pressure hata kidogo.
Kama bodi na amini uwezo wa Mgunda na Matola, kwa nini sasa wasihakikishiwe kibarua kwamba hawa ndio ambao tunaenda nao katika msimu 2024 2025? Maana wana Simba wengi wanaamini makocha hawa wawili wana uwezo wa kuipaisha Simba na kuipeleka nchi ya ahadi.
Na sio tu wana Simba wengi, dunia nzima inaamini hivyo kwamba Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola wakikabidhiwa kijiti wana uwezo wa kufanya balaa kubwa mno Afrika hapa, na ndio maana nakwambia ndani ya siku chache zijazo, kabla mnyama hajasafiri kuelekea zake Misri, kila kitu kitakuwa kiko hadharani. Kama ni Mwalimu Juma Mgunda anakabidhiwa kijiti, kama kuna mabadiliko yote, basi siku chache zijazo kila kitu kitakuwa hadharani.
Kila kitu kitakuwa hadharan.
Na hii imekuwa ni utaratibu wa kawaida, kila ambapo mwalimu aliyekuwepo akiondoka basi Mgunda ana take over na anafanya kwake akisaidiana na Selemani Matola. Sasa hapa anasalia Juma Mgunda mwenyewe. Lakini maoni ya wengi yalikuwa ni kwamba pengine sasa ni muda sahihi wa kumwamini Juma Mgunda asalie na timu, abakie na timu na aweke skills zake pale, mwisho wa siku mambo yaweze kuendelea hatim. Nini ambacho kinakwamisha hili labda pengine? Maana sasa hivi I'm sure kwamba watu wako mawindoni pia wakiendelea kumsaka mwalimu mpya.
Unajua issue ambayo inakuja kwa Juma Mgunda ni kama vile kuna imani inakosekana ya yeye kumpa timu kwa malengo ya muda mrefu. Nafikiri hajatia mguu mbaya Juma Mgunda pindi anapokuwa anaichukua timu ya Simba kama kocha mkuu, lakini ni katika nyakati ambazo timu inakuwa imeondokana na mwalimu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye anapokuja ile kuna ile feel good inakuwa inarudi, wachezaji wanataka kucheza, bado kuna mazingira ambayo ni mapya yanakuwa yanabadilika. Pengine wakati mwalimu aliondoka amepita, kuna namna ambavyo labda wachezaji walikuwa wako down na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye anakuja kuichukua timu katika mazingira ambayo kuna watu watapewa nafasi, wataonyesha matamanio ya kutaka kufanya vizuri, vijana ambao tuliwaona kina Chasambi, Balua. Kwa hiyo kuna namna ambavyo uingiaji wake na mazingira ambayo anakuja kuyachukua ile klabu ni katika nyakati ambazo ni kama vile kulikuwa kuna kitu kipya kilitakiwa kupatikana kutoka kwake. Na katika vitu ambavyo mimi naamini Mgunda anavifanya vizuri ni man management. Anajua kuishi na wachezaji, kuzungumza nao, kuingia katika vichwa vyao na kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo katika nyakati ambazo anakuja kuichukua timu ni kama vile wachezaji wanakuwa tayari kumpokea katika utaratibu ambao yeye anakuwa yuko tayari kuishi nao. Lakini shida inaonekana sasa kuja ni kwamba kumpa timu kwa malengo ya msimu mzima inaonekana ni kama vile pengine hichi ni kitu ambacho kinaweza kisiishi kwa msimu mzima. Inaonekana athari ambayo Mgunda anaileta inaweza ikawa labda ni athari ambayo inaishi kwa nyakati fulani ambazo timu inakuwa imeondokana na mwalimu, mabadiliko yake yanapokuwa yanafanyika na yeye akija pale kwa muda wa mechi 7, 8, 10, 12, kuna utofauti mzuri unauona kutoka kwake. Lakini pengine ile imani ya kusema sasa kwamba tumwekee malengo msimu mzima, kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Hata kipindi kile Solskjaer wakati anaichukua United kama caretaker, michezo 17 ambayo aliongoza United kama caretaker alifanya vizuri sana.
Lakini alipokuja kupewa timu katika mkataba wa kudumu, mambo yakaja yakabadilika. Na hivi ni vitu ambavyo vimetokea kwa mwalimu kama